Asiende kukutana na muujiza wake. Haleluya.
Amen.
Soma mstari wa 37.
Mstari wa 37.
Yes.
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mstari wa 38.
Yes.
Naye akapaza sauti akisema, Yesu mwana wa Daudi, unihurumie.
Mm-hmm. Yes.
Mstari wa 39.
Mm.
Wale watu waliotangulia wakamkemea, wakamwambia anyamaze, lakini yeye akazidi kupaza sauti.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana nimetangulia nikakwambia ya kwamba usinyamaze. Maandiko inasema ya kwamba Bartimayo aliposikia Yesu Kristo anapita katika hii barabara, hakukubali kunyamazishwa na watu, lakini miongoni mwa wale ambao walikuwa katika ule msafara, wakati walimwambia ni Yesu Kristo anapita katika hii barabara, hao hao waliokuwa na Yesu Kristo ndiyo walikuja wakamwambia, wewe Bartimayo kipofu, nyamaza, wacha kupiga kelele. Lakini maandiko inasema ya kwamba Bartimayo hakunyamaza, aliendelea kupaza sauti, aliendelea kupiga kelele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tunatembea nao katika safari moja. Kuna watu tunatembea nao katika safari moja, lakini inafika wakati wakisikia kwamba ni wakati wako wa kubarikiwa, hao hao ndio shetani atatumia kuzima baraka zako. Hao hao ndio shetani atatumia kuzima sauti yako. Lakini nimekuja kukwambia mchana wa leo, mpendwa, usikubali kunyamazishwa na watu, usikubali kunyamazishwa na marafiki, usikubali kunyamazishwa na ndugu zako, usikubali kunyamazishwa.
Yes.
Haleluya. Usikubali kunyamazishwa na vitina za watu, usikubali kunyamazishwa na mshenee ya watu, usikubali kunyamazishwa. Endelea kupaza sauti usiku na mchana, ukimwambia Simba wa Yuda, niko katika hii barabara, nimelia miaka mingi, nimeteseka miaka mingi, ni lini utapita kwangu? Wale watu wakamwambia Bartimayo nyamaza, wakamwambia Bartimayo wacha kupiga kelele. Hawakujua vile Bartimayo alikuwa anaumia, hawakuelewa ni nini ambacho Bartimayo alikuwa anahitaji kutendewa, lakini hawa wakaona Bartimayo, wakaona ni kipofu tu, huyu hafai kutendewa. Hata kina Petero walikuwa pale, walikuwa karibu na Yesu Kristo, hawakumsaidia Bartimayo, wakamwambia Bartimayo nyamaza. Jamaa aliendelea kupaza sauti, akaita Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu siku ya leo. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu siku ya leo. Jamaa alikuwa katika ile barabara, alikuwa anaomboleza, watu wanapita wanamuona, wanasema huyu ni kipofu, hakuna mahali atafika, hakuna mahali anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanaona tu kipofu, hawakuona imani aliyokuwa nayo. Wenda wengine wamekuzoea kuona ukiwa kipofu, wenda wengine wamekuzoea kuona ukihangaika. Wale wamesema ya kwamba mambo yako yameisha. Kuna wengine wanasema huduma yako haiendi mahali, lakini Yesu Kristo unapomuita Jehova atasikia kilio chako. Haleluya. Usikubali kunyamazishwa na watu. Bartimayo hakukubali kunyamazishwa na umati wa watu. Alijua mimi nitaendelea kuipaza hii sauti, hata kama wanasema ni kelele ninapiga, mimi nitaendelea tu kumuita Jehova. Hata kama wanasema ninajifanya, nitaendelea kumuita Yesu Kristo. Hiyo sauti ilipopenya katikati ya watu ikamfikia Jehova, akaangalia nyuma akasema, nimesikia sauti, kuna mtu ameniita mahali, ni nani huyo? Wakamwambia ni Bartimayo mwana wa Timayo, amekuwa kipofu. Akasema mniletee. Haleluya! Wale wale waliokataza Bartimayo kupiga kelele, hao hao ndio Yesu alituma, akawaambia nendeni mniletee Bartimayo. Wakaambia Bartimayo, kilio chako kimefika, sauti yako imesikika, inuka, Jehova anakuita. Lakini hawakujua mwanzo Atakuandalia watu wako kusengenya waseme, lakini usikubali kunyamazishwa, usikubali kunyamaza. Haleluya. Pendo, malizia hayo maandiko. Ninafurahishwa na wale watu waliyemkataza Bartimayo, wakamwambia Bartimayo, nyamaza, wewe ni kipofu, hakuna mahali unaweza enda, wewe ni kipofu, hakuna kitu unaweza fanya, katika jina la Yesu Kristo. Lakini Bartimayo hakuangalia ni akina nani wanamwambia. Bartimayo hakuangalia ni nini wanasema. Umati wa watu ulikuwa mkubwa, lakini yeye hangetembea kwa sababu hakuwa anaona. Akasalia pale pale chini akijua mahali ambapo nipo nitaendelea kumuita Jehova, hata kama mimi ni kilema nitaendelea kuita Jehova, hata kama mimi ni kipofu nitaendelea kumuita Jehova. Haijalishi wamesema nini, haijalishi wamezungumza nini, lakini kile ninajua Jehova anasikia maombi yangu, Simba wa Yuda anasikia, Bwana wa Israeli anasikia.
Yes. Oh, hallelujah.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hey. Amen.
Malizia hayo maandiko katika jina la Yesu Kristo.
Mstari wa 40, kitabu ni Luka 18 mlango mstari wa 40.
Yes. Haleluya.
Yesu alisimama akaamuru wamlete mbele yake.
Yes.
Yule kipofu alipofika karibu, Yesu akamuuliza, mstari wa 41, unataka nikufanyie nini?
Yes. Yes.
Naye akamjibu, Bwana, naomba nipate kuona.
Yeah.
Mstari wa 42, Yesu akamwambia, ona, imani yako imekuponya.
Yes.
Mstari wa 43, na mara huyo kipofu akapata kuona, akamfuata Yesu akimtukuza Mungu.
Hallelujah. Yes.
Watu wote walipoona hayo wakamsifu Mungu.
Haleluya.
Amen.
Yesu akauliza Bartimayo jambo moja, je, unataka nikufanyie nini? Wenda unakuja kanisani lakini hauelewi ni nini ambacho kimekuleta kanisani. Wenda unaomba usiku na mchana, lakini Yesu akikuuliza katika hii maombi yako, nimeona ukiomba tu, sijasikia ukiitisha kitu, nimeshindwa nitakutendea nini? Yesu alipomuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Bartimayo hakuhangaika. Wangekuwa ni binadamu wasae, wangeanza kusema mimi ni masikini, mara kwetu zikuache. Lakini Bartimayo hakuangalia hiyo, akatiakalia akamwambia Jehova, ninataka kuona tena. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Angekuwa ni mtu mwingine akaambia Yesu, leo nimefika, wenda angeitisha mali ya dunia, wenda angeitisha kila kitu, lakini jamaa akaangalia ndani ya moyoni mwake akilia, akisema ya kwamba nimechekelewa, nimekuwa ombaomba kwa hii barabara, wengine walikuwa wananipenda wananitosa, wengine walikuwa wananipea wananisengenya, nimekuwa kipofu kwa miaka mingi, lakini leo nimekutana na Simba wa Yuda. Nina imani ya kwamba wakati atakapogoroma mambo yangu yatabadilika. Wakati atakapogoroma huduma wako utasonga. Wakati atakapogoroma biashara yako itaenda. Wakati atakapogoroma ndoa yako itasimama. Wakati atakapogoroma magonjwa yataisha. Wakati atakapogoroma watoto watasoma.
Oh. Hallelujah.
Haleluya.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale waliomzuia Bartimayo, wakamwambia Bartimayo, nyamaza, wacha kupiga kelele. Sielewi walimchukua kwa kiwango gani, lakini Bartimayo hakusikia maneno yao, lakini Bartimayo hakuangalia wanasema nini. Ninajaribu kumaanisha nini, mpendwa? Sauti za watu zisifanye ukakosa huduma, sauti za watu zisifanye ukakosa mpendo, maneno ya watu isifanye ukakosa kubarikiwa. Endelea kupaza sauti yako. Kuna wakati Jehova Simba wa Yuda aonaye serere atasikia kilio chako, atayaona machozi yako, na nitakwambia mwanangu, njoo. Umelia usiku na mchana, umeteseka kila wakati, umelia kila wakati, njoo uokoke, njoo ukombolewe.
Amen.
Haleluya. Watu ndio walifanya Musa akaangusha zile amri. Binadamu ndio walifanya Musa akakasirika, akaangusha zile amri chini.
Mpendwa, ninakwambia wakati wa sasa, usikubali watu wakuje wakuambie, usikubali watu wakutoe katika uwepo wa Bwana, usikubali mahali ya dunia ikutoe katika safari ya huduma, usikubali maisha ya wanadamu wanaoishi katika hii dunia ikutoe katika uwepo wa Bwana. Mahali ya dunia mfalme isifanye ikakutoa katika barabara.
Hey. Hallelujah.
Haleluya. Bartimayo hakuangalia watu wanasema nini. Wenda wengine walikuwa na mtusi wanamwambia, endelea kukaa pale Bartimayo, sisi tunafuata Yesu Kristo usiku na mchana. Ni vile rais anapita mahali hapa, watu wanamfuata kila wakati, mahali akienda wako, lakini wamekosa kufunuliwa huyo rais ambaye wanafuata kuna kitu cha dhamana amepepa. Walikuwa wanamfuata Yesu Kristo, lakini hawakuelewa Yesu Kristo ni nani. Walikuwa wanamfuata Jehova, lakini hawakuelewa ni nini ambacho wamepepa. Lakini Bartimayo aliposikia ufahamu kamkujia kwa haraka, akajua huyo, siku ya leo, masaa haya, mimi ninaenda kupona, mimi ninaenda kukombolewa, mimi ninaenda kufunguliwa, mimi ninaenda kuinuliwa. Haleluya. Wacha wakusengenya waseme mpendwa, lakini wewe endelea kumuita Jehova, endelea kumtumainia Simba wa Yuda, ukimwambia Adonai, niko katika hii safari, haijalishi ni wapi nimekanyaka, haijalishi ni wapi nimefika, lakini sitatoka katika hii safari, lakini sitatoka katika hii barabara. Nitaendelea kumwabudu Jehova, nitaendelea kumwinua usiku na mchana.
Jina la Yesu.
Haleluya. Bartimayo alikuwa pale analia kila wakati, lakini hakuwa na msaada. Ninatumai Bartimayo alikuwa na watu wa kwao, Bartimayo alikuwa na familia, lakini walikuwa pale pia wakumsaidia, wakaelewa ya kwamba Bartimayo tukimfikisha kwa Yesu Kristo atapona. Wakaacha Bartimayo anahangaika peke yake. Jamaa anajaribu kupapasa papasa, wale marafiki walikuwa wanamtumia kama biashara, hawakukuwa karibu. Wenda wale walikuwa wanamkataza nyamaze, ni wale walikuwa wanampeleka pale barabarani ili aitishe fedha wale, lakini Bartimayo akasema, leo ni leo, nimechoka katika hii maisha, nimechoka katika hii hala, nitapaza sauti yangu, nitapaza sauti yangu, nitapaza sauti yangu, nitapaza sauti yangu, nitapaza sauti yangu mpaka Bwana unibariki. Usiponibariki Jehova, sitatoka mahali hapa.
Oh Jehovah.
Haleluya.
Hey.
Bartimayo akakuwa katika hali ya upofu mpendwa. Upofu ni kitu mbaya sana. Wewe umekuwa kipofu kiroho. Tumekuja kanisani tunaokoka miaka mingi, tunahubiriwa injili lakini hakuna baraka tunapata. Wengine huenda tumekuwa vipofu wa maisha, yaani tunafanya kazi na itusaidie, kumbe tumekuwa vipofu. Kuna mahali mtu alienda kasima kataa, unahangaika ukipapasa papasa, ni wapi nitakayofaulu? Kumbe kuna mtu amekanyaga mahali akakanyaga taa yako, unahangaika katika hali ya upofu.
Oh Jehovah.
Haleluya.
Hey.
Kwetu tulipotoka ni mbali sana. Kumbuka umepanda gari ukashinda kwa barabara masaa 12 ukikuja Nairobi kutafuta, lakini ukiwa katika hali ya